Hebu tupambane na hili jambo tuhakikishe kwamba hii chai, wenzetu Kenya ni wauzaji wakubwa wa chai, lakini Tanzania tuna eneo kubwa la kilimo. Eneo la kilimo tunalo kubwa, uzalishaji ni mdogo. Lakini hata uzalishaji tulionao, wenzetu ukienda Kenya na Rwanda wapi, wanasafirisha chai nyingi kwenda nje ya nchi, lakini pia wana bei nzuri ya chai. Lakini sisi Tanzania bado tunalima chai lakini kwa njia ya hasara. Maana yake ni kwamba uzalishaji mdogo, lakini pia hata bei yake ni ndogo. Sasa mpango huu unakwenda kutuinua na kuwa katika hali nzuri na hata mabadiliko kwenye swala zima la chai kwenye mkoa wetu wa Mbeya, Njombe na Iringa. Wa Mbeya, Njombe na Iringa. Sasa nitoe rai kwa wasaidizi wetu, waheshimiwa wakuu wa wilaya, ndugu zetu wakurugenzi wa halmashauri, watendaji pamoja na maafisa mbalimbali, tutoe ushirikiano kwa wenzetu hao ambao tutakao kuwa tutashirikiana nao kwenye kuhakikisha kwamba tunaacha alama kwenye zao hili la chai.
Wanasoma kwenye data za kwenye soko la dunia uuzaji wa chai. Chai ya Kenya inanunuliwa bei ya juu kuliko chai ya Tanzania. Chai ya Rwanda bei yake iko juu kuliko chai ya Tanzania na hata chai ya Burundi. Kwa hiyo nilikuwa najiuliza tatizo ni nini? Kwa hiyo baada ya kutafakari hayo nikasema, nikauliza na hao wadau, je, tutafikia hivyo viwango vya wenzetu? Chai yetu ubora wake utafika huko? Na wameniambia mojawapo ya suluhisho la kupata hizo bei nzuri ya chai kwa wakulima wetu ni kuondokana na chai ya zamani ambapo watu wanapanda mbegu, saa hizi wanafanya cloning. Na hii teknolojia wameileta Rungwe.
Kama tunavyojua zaidi, zao la chai linaonekana kama zao la wazee. Kwa hiyo tumeona ni wajibu wetu kuhamasisha ushiriki wa vijana katika mnyororo mzima wa chai. Ushiriki wa vijana, lakini pia ushiriki wa wanawake waweze kujihusisha zaidi kwenye masuala mazima ya uzalishaji wa chai.
Chai inalimwa kwenye miinuko mikali kwenye mikoa yetu yote tukiangalia ambayo inalima chai, na barabara mara nyingi hasa wakati wa masika huwa hazipitiki. Kwa hiyo kwa takwimu zile ambazo tumeweza kuzitaja ni zile ambazo takwimu, mfano kwa mkoa wa Njombe wasafirishaji walipoteza tani 91 au kilo 91,000. Kwa hiyo manake zile ni ambazo wanakuwa wameshanunua halafu wameshindwa kuzifikisha kiwandani kwa ajili ya kusindika. Sasa ziko ule upotevu pia ambao haujapimwa, kwa maana kwamba wakulima wamechuma majani ila hawajaweza kuuza kwa sababu mnunuzi ameshindwa kufika kwenye eneo la kuuzia chai. Na tukumbuke hapa chai haiuzwi kama mazao mengine. Ukichuma kutoka kwenye shamba kuna vibanda vya kukusanyia, ndio ununuzi unapofanyikia. Kwa hiyo ni tofauti kidogo na mazao mengine. Kwa hiyo kama mnunuzi atashindwa kufika pale kwenye eneo la kibanda cha kukusanyia, manake hiyo chai haitanunuliwa au itahesabika kama ni hasara kwa mkulima. Ukichukua hiyo kilo 91 za Njombe nazochukulia ni kilo nyingi sana kwa mkulima. Na hii ni hasara ambayo imeenda kwenye kiwanda kwa sababu tayari ilikuwa imenunuliwa, lakini acha zile sasa ambazo ziko kule mashambani zinamwagwa tu na nyingine hazichumwi, chai inaacha tu inakuwa kama miti ya kawaida kwa sababu wanashinda mahali pa kuuza kutokana na barabara kutokupitika hasa wakati wa masika.
Changamoto kubwa tulionayo kule Rungwe ni bei ya majani mabichi ya chai. Bei ya mwisho tulivyoongezwa ilikuwa ni miaka 4 iliyopita. Tuna miaka 4 maana yake bila kuongezwa bei ya majani mabichi ya chai. Lakini wakati gharama zinapanda kila leo. Kwa hiyo ndio maana Rungwe hata hamasa kubwa ya kupanua mashamba haijawa, hata ufidiaji wa mapengo haujawa kwa sababu ya bei kuganda kwa muda wa miaka 4 bila ya nyongeza, lakini wakati gharama za uzalishaji zinaongezeka siku hadi siku.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.